Wanadamu, Jini Maimuna amerudi. Binadamu mmetawala sana ulimwenguni, sasa nimekuja sasa, mtatia akili wanadamu sasa. Jini Maimuna amefika sasa. Mtatia akili. Ah, wanangu wako wapi? Wanangu wako wapi? Naomba waje niwape kazi ya kufanya. Vija hapo nikipatia kazi. Jini Maimuna, Jini Maimuna, wanadamu sasa nimerudi, kazi yenu imekwisha. Asante sana wanangu kwa kufika. Sasa Jini Maimuna nimerudi duniani, nimekuja kulipiza kisasi. Hawa wanadamu wana ujinga mwingi sana, nitufukuza hapa duniani. Wanangu mmefika, asante sana. Tulipize kisasi kuanzia leo. Mbona Sarafina yuko wapi? Yuko wapi Sarafina? Simuoni hapo. Kawaida yake Sarafina yeye ni mtu wa kubaki nyuma kila wakati. Sarafina! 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 Asanteni sana wanangu. Kile kizazi cha watu watatu waliobaki duniani naona mmekamilika mmekamilika. Sasa naomba tufanye kazi kwa ukamilifu. Sarafina, wewe unapenda kuchelewa sana, na hiyo tabia yako ni mbaya, utaiacha hiyo. Sasa kilichonileta hapa ni kulipiza kisasi, na sisi wanne tumetosha, hatuhitaji wanaume. Tuko tayari kufanya kazi?
Ndiyo mkuu.
Na wewe uko tayari?
Ndiyo mkuu.
Sarafina?
Ndiyo mkuu.
Hawa wanadamu watatutambua. Hatuhitaji kufanya kazi na wanaume saa hizi. Sisi wanawake wanne wametosha. Kama mko tayari kufanya kazi, sikiza niwaambie, sisi ni majini na mimi ni jini Maimuna. Nimekuja hapa kulipisha kisasi kwa wanadamu. Majini tushawasili sasa, kazi endelee. Chakaza kabisa na kuwa binadamu kabisa, muamalize kabisa, mulipize kisasi. Hawa watu walitutesa sana. Mko tayari kulipisha hizo kisasi?
Ndiyo mkuu.
Sasa kazi endelee, sitaki mchezo, hakuna kurudi nyuma. Msiogope kabisa, msiogope.
Majini wapo hawa majini.
Sawa,
Ndiyo mkuu.
kazi endelee. Hata kuna mwanadamu hapa karibu, nasikia harufu yake. Mnasikia nyinyi?
Ndiyo mkuu, tunasikia.
Mnasikia?
Ndiyo mkuu.
Hata sijui kwa upande gani. Naona iko upande huu, harufu yatokea na huko. Samia, fanya kazi yako, fanya kazi yako kabisa,
Na mkuu. Ndiyo mkuu. Mkuu, ninauliza hivi, nikipata nimfanyeje?
maliza kabisa. Wewe mwenyewe unajua utafanya nini.
Sawa mkuu.
Malizana na yeye.
Wamerudi wanataka kutuua hawa majini sisi binadamu. Kwani majini yamerudi? Sio wakatokezea hapa wakanishika na mimi wakaniua, lakini ngoja nitampata Bikrama.
Mtoto mdogo ajifanya shindana na sisi, si ndio? Majini ni akina nani? Birahma ni nani?
Sijakutaja wewe.
Acha kujiingiza kwa mambo yasiyokuhusu, umesikia?
Samehe, samehe,
Mambo yasiyokuhusu acha kujiingiza, utajua leo, utajua leo.
nisamehe.
Ah, majirani, salamu alaikum. Habari zenu, mmeamkaje? Salama. Mwema. Ha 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 ha. Hii ni ishara mbaya. Hii ni ishara mbaya. Yaani alfajiri hii mimi naamka vyombo vinaniangukia namna hii. Si kawaida, hii ni ishara mbaya. Walisema watarudi na unaona wako njiani wanafika.
Wanarudi eh? Hawanijui kama mimi ndo Birahma. Mimi ndo Birahma. Kama naleta zile za kitambo 1990 Galahosi watakiona. Mimi ndo nitawakomesha. Shukeni na mimi niko duniani na wangoja. Kwamba nina zenu nyinyi. Pumbavu zenu. Mwanaonyesha ishara mbaya saa hii asubuhi asubuhi. Sasa asubuhi asubuhi mwanaonyesha ishara mbaya. Pambavu zenu nyinyi, rudini duniani na mimi niko na wangoja. Mimi ndo Birahma mwenyewe. Allah, mwantezia mie nyinyi. Pambavu sana nyinyi. Yaani asubuhi asubuhi mwanaonyesha ishara mbaya. Nyinyi wajinga mno nyinyi. Simwaja sasa mtakutana na mimi. Wacha mwanzo nitoke hivi vyombo hata siregeshi ndani. Na vive hapa. Wacha nizunguke kwa mzee mitaa vote hapa Bakareni nzima watasikia hii habari. Mwalijaribu mie, mimi ndo Birahma mwenyewe. Lazima watu wote wa kijijini kwangu ngwaeleze hii habari. Wanakuja tena mtaani, wananikumbusha mambo ya kitambo. Tangu 1990 Sagala hote mpaka leo wanatokezea. Hii kitu kiondoe hapa. Sije kaibwa eti mimi naja. Naenda kwa mtu wa mtande nikampa habari bana.
Birahma, Birahma, Birahma.
Kuna nini Fatuma nawe mimi natoka.
Birahma, Baisa ameuliwa kule.
Baisa ameuliva.
Kule mtoni karibu kule kwenye miwa.
Nani kamuua Baisa? Tunaambia vizuri mjukuu wangu. Nani kamuua Baisa? Kafa kwa nini?
Mimi nampata kule mtoni, Baisa ameuawa.
Baisa ameuawa.
Ameuawa.
Kwa nini ameuawa?
Hata sijui.
Jamani we, jamani, ama ni ndoto asubuhi niliyoiota.
Ama nikupeleke?
Usinipeleke mwanangu, rudi ndani, wacha niende mwenyewe, sawa? Sasa hivi nenda kwa mzee Mtande nikamueleze.
Aya.
Sawa?
Aya, sawa, habari ya kifo lakini hiyo.
Na kiti mkiondoe, nimemwambia Aisha kiti akiondoe cha sikisahau.
Aya.
Maana kuna vibaka hapa mtaani. Jamani sasa mama washakuja hawa na watanijua. Watanijua. Baisa washamuua. Baisa washateremka washamuua. Sawa. Watajua chamcha makuni wao. Hapa jirani yangu, mimi naamka nasuza sufuria yangu na mwaga maji, mara ghafla bin vu sufuria imeanguka. Sawa? Ishara mbaya nikaipata hapo kwa hapo, nasikia kitu tangu mbaya. So nijua mimi yale marauni yangu. Sasa yale majini ya kitambo ambaye alipoteza watu ulimwengu huu yanarudi. Kwa taarifa yako. Kwa hivyo jitayarisheni, waambie vanao misikitini vaende, makanisani pia vaende, waabudu. Sawa mwanangu? Habari ndo hiyo. Sasa mimi sasa natoka nenda kwa mzee wa mtaa huko. Sawa?
Sawa, haya, tushasikia.
Haya, asante. Hapa mbona pangia watu? Ama nio kijana aliambiwa kabisa mmalize. Wacha niangalie. Sasa jamani, ngoja niwaambie. Sote tuswalie Mtume, sawa?
Sawa.
Huyu kijana alioliwa, mwajua mna habari gani hapa mtaani? Kuna majini yamerudi tena. Sawa, hiyo ndo habari nawapa, na hao ndo wafanya hii kazi. Maana kuna ishara mbaya nimeonyeshwa asubuhi, majini wanarudi tena hapa. Ukijijua wewe ni mtu wa Mungu, ufuate Mungu, wanarudi tena, ndo kazi imefanyika hii. Sawa?
Rabbi.
Haya haya, basi mpigieni simu, pigieni simu watu hao wajamtukue. Mimi naeneza habari naja huko huko mazishini, sawa? Haya. Asalamu alaykum. Mambo mazuri jamani. Sasa jamani, kuna habari hapa duniani, kuna haya majini yarudi tena hapa. Sawa? Hasa wewe bwana nakuwa ni ustadhi, ukienda msikitini omba kwa sana, sawa? Na umwambie na kijana wa kiketi maskani avembe wenzake, maana kunkuja majini vitoto vizuri vizuri vinshuka, lakini sio watu majini wale, sawa? Kwa hivyo habari ni hiyo, maombi kwa wingi, sawa? Haya, mimi naenda mbele mbele, pia naendeleza wengine huko, sawa? Haya bwana, salama.
Salama mndugu.
Habari mwanangu, unaendeleaje?
Salama sana. Nashukuru.
Bila shaka wewe ni mchungaji ama mpasta wewe?
Ni kweli. Hujadanganya.
Sijadanganya.
Umesema ukweli.
Sasa mimi nashukuru sana kukuona wewe, sababu waona mpaka kiatu changu kikatika hichi.
Hata pia mimi.
Baba, mimi naeneza habari.
Habari gani tena?
Habari ya hapa duniani, kuna majini yashuka tena. Upo?
Habari ya dunia.
Majini yale yaliyokuwa kitambo zama zetu wameshuka tena hapa duniani. Upo?
Majini.
Majini, wewe ni pastor.
Ni kweli, ni kweli.
Hujui habari ya majini wewe?
No, hata umesema hivyo nimekumbuka.
Usiniambie no. Wewe ni mtumishi wa Mungu, si ndio?
Ni ukweli mimi.
Sasa basi piga Biblia kwa sana, muombe Mungu wako. Huko kanisani ukienda washirika wote waambie. Upo?
Kweli bibi mkubwa, chenye umesema ni ukweli.
Nimepita mahali na nikaona kuna nguvu si za kawaida,
Eva, mambo ndio kama hayo sasa.
na venye umesema, mimi nakubaliana na wewe ya kwamba kuna nguvu zimeshuka hapa duniani, na mimi ninajua la kufanya, najua la kufanya kweli.
Kweli? Wajua la kufanya? Sasa ndugu yangu, mwanangu, simama kidete. Simama kidete, maombi kwa sana. Haya majini yatakuja tuharibu hapa duniani. Hivi viumbe vina nguvu mwanangu. Kwa hivyo kanisani kwako wewe piga dua kwa wingi. Matangazo sana utangaze. Kila mtu akienda pahali aombe. Sawa?
Nimeshukuru,
Hivi sasa mimi naenda kwa mzee wa mtaa. Nikimkosa mzee wa mtaa, nikipata mama mtaa mimi nitamueleza. Habari ni hii.
nashukuru bibi mkubwa, nashukuru kabisa.
Sawa mchungaji. Sawa mchungaji, lifanyie mambo. Liketie chini tena ulitafakari kwa makini hilo.
Nalifanyia kazi.
Sawa. Shamtia ndani.
Bibi mkubwa, kuna kitu ameongea na ukweli, kama waumini wangu hawatateki action ya kuomba na kufunga, naona dunia hii shida itakuwa. Kwa hivyo nitawahakikishia na nitawafikishia ujumbe, lakini ninajua Mungu ukiwa na mimi lazima sitashindwa, nitashinda. Nguvu za giza hasiwezi kutushinda sisi, maana tuna Mungu, Mungu wenye miungu, mwenye kushinda kila kitu. Asante Bwana, najua utatenda, najua utatenda.
Mbona moyo wangu unahisi kuna kitu? Huyu kijana ni kama yuko tena matatizoni. Kwa sababu moyo wangu unahisi kabisa huyu kijana ana shida tena. Na sasa nimemuokoa tena. Kwani hawa majini ama hawa wasichana wamemwandama aje? Mungu, tafadhali nifungulie nijue huyu kijana yuko wapi, maana nasikia masauti. Na haya masauti sijui tena amewekwa wapi. Wakati ule amewekwa ndani ya ukuta. Sasa raundi atakuwa amewekwa wapi? Mungu wangu nisaidie, najua wewe ni mwaminifu kwa maisha yangu. Na hii ni kazi ulionipa nitumikie wale watumishi wako Baba. Nahitaji nguvu, uniongeze nguvu Baba, na unionyeshe huyu kijana yuko wapi ili niweze kumsaidia. Na haya majini yananishangaisha sana. Maana inafanya kazi yangu inakuwa ngumu ya kutesa wanadamu duniani. Lakini haiko hapa. Kwani yuko wapi huyu kijana? Maana nilikuwa na shuku ya kwamba atapatikana kwa hii mti. Na haya masauti yanasikika, yanasikika na wapi? Lakini Mungu nifunulie nikajue huyu kijana yuko wapi na niweze kumuokoa. Najua Mungu wewe ni mwaminifu kwangu. Na hii kazi wewe ndio ulinituma. Lazima utanipa njia ya kutafuta huyu kijana na unifunulie Baba.
Salama.
Nilikuwa natembea tembea, kuna kijana namuulizia kama umenionea. Kijana mfupi hivi na ana t-shirt ya red. Sijui kama umenionea kidogo.
Ah, sijamuona bado.
Hujamuona?
Sijamuona akipita hapo. Na naweza kuwa ni kona kama umri wa miaka gani, miaka ni kiasi gani?
Ni kama kijana ako 30 years.
30 years.
Si kijana mdogo vile.
Na sio, si ni mtu mzima?
Yeah, ni mtu mzima.
Labda alikuwa na kile kidogo sitimamu ama ni kivipi?
Yuko tu sawa.
Kwa tu sawa. Eh.
Lakini kitu yenye imesababisha niweze kumtafuta, kuna wakati majini hayo ilikuwa imemteka nyara ikamweka ndani ya ukuta na nikaweza kumuokoa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini venye nimekuwa nahisi ya kwamba tena huenda haya majini yapo yamemwataka, ndio unaona naendelea kumtafuta.
Eh, si unajua majini yako?
Majini yapo
Eh, uende umwangalie baharini.
baharini tena, yaani kumaanisha hata wewe pia unajua majini yapo.
Eh. Majini yako? Yako sana.
Sawa, basi nashukuru ndugu.
Majini yako, na kama amepotea, mtafute tena baharini, urudi huko mtafute baharini. Haya, uangalie utafanya kitu gani.
Yaani kumaanisha majini yapo.
Majini yapo. Majini yako. Kama alipotea mpaka ukamtafuta mpaka ukampata huko, ni kuonyesha kuwa yalimrudia na inafaa umfuate baharini saa hii tena kwa uharaka sana, sababu usipofanya haraka ataenda bahari ya saba mwisho kabisa huko, ndipo kumpata saa hii itakuwa ni ngumu sana kumpata.
Sawa. Kweli.
Eh, kwa hivyo ni ung'ang'ane ufanye haraka juu chini ili umuoe kabla hajafika huko mahali.
Sasa wa ndugu, nimekuelewa. Na kitu yenye sikuwa najua majini yapo. Lakini nimekuwa nikihisi. Kwa hivyo venye umenieleza, wacha nitalifanyia kazi. Sawa, nashukuru. Haya, tutakuwa pamoja. Huyu kijana amejuaje kuna majini? Kumaanisha hiki kitu ni cha ukweli. Kwa sababu imekuwa kila wakati ule mnyanya akaniambia kuna majini. Huyu kijana ameniambia kuna majini. Ule kijana nikampata amewekwa kwa ukuta.
Na ikasemekana msichana, kumaanisha ule si msichana, ni jini. Na kwa hivyo mimi ndio nimelala usingizi. Kwa hivyo inafaa nisame ndani kabisa, niombe maombi ya ndani ya kiroho ili niweze kuona haya majini na nitafute njia ya kusaidia hawa wanadamu, kwa maana Mungu amenipa uwezo ya kuamrisha haya majini na yarudi bali yalipotoka. Sasa sitachoka, nitahakikisha nimefanya kazi ya Mungu na nimesaidia watumishi wa Mungu, sitawacha wateseke, na ninajua Mungu ni mwaminifu. Wacha niendelee kung'ang'ana, sitachoka.